Tunajua umuhimu wa Qur'an, na kama ilivyosema, hakika mwenye kuitamka Qur'an husema kweli, mwenye kutenda kulingana nayo atakuwa mwadilifu, na mwenye kuwaita watu kwenye Qur'an atawaongoza kwenye njia iliyonyoka. Sisi kama wazazi, kama walezi, tunaendelea kuchukua juhudi ya kuhakikisha tunawasimamia vijana wetu, maana hapa ndio kuna shughuli kweli kweli. Tukiwasimamia vizuri na sisi wazazi tukitimiza wajibu wetu, naamini tutaweza kupunguza kwa kiasi kikubwa matatizo haya, lakini pia tutafika malengo ambayo tumeyakusudia. Serikali zenu mbili zinaunga mkono jitihada zenu mnazoendelea nazo kuzichukua katika kuwafinyanga vijana wetu ambao ndio nguvu kazi ya taifa la sasa na baadaye. Milango ya serikali ipo wazi muda wowote mtakapohitaji ushauri, msaada wowote, mnakaribishwa sana. Aidha, natoa wito kwa jumuiya nyingine ambazo zina mnasaba na utoaji wa elimu kuzingatia maadili ya dini zetu pamoja na sera za nchi yetu katika mitaala ya elimu zinazotolewa ili kuepusha migogoro inayoweza kujitokeza na kupelekea sintofahamu ndani ya nchi yetu.
Sisi kama Waislamu tuna dira yetu na uongozi wetu. Mashekhe waliozungumza hapa wamelizungumza vizuri sana swala la maadili. Na maadili yetu sisi yanatoka ndani ya Qur'an. Na ndiyo maana hadithi aliyoizungumza Shekhe Walidi, watu wakienda kumuuliza Mtume tabia zake ni zipi huyu, Mama Aisha alifupisha yote akasema kana khuluquhu alquran, ilikuwa tabia yake ni Qur'an. Hii michezo tunayoicheza hii, tunatakiwa tushirikiane kwa kiwango kikubwa, si kwa maslahi yetu sisi wenyewe, bali kwa maslahi ya hii jamii ambayo tulikuwa nayo. Huu tunatoa msisitizo mkubwa sana. Tusiangalie labda tunawashindanisha watoto hivi tunaishia hapa hapa tu. Hapana, lengo letu ni kufika kule katika tabia zao, na hakuna kitu kitakachowatengeneza hawa zaidi ya Qur'an.
Zile fikra ambazo zinakuja kutoka sehemu mbalimbali duniani, hizi fikra tuwe na hadhari nazo katika malezi yetu. Ni lazima tusimame juu ya malezi ambayo ametufunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyoyapokea kutoka kwa Mola wake Jalla wa Ala.